Na moja kwa moja tunaenda katika stori yetu kubwa, ni kuhusiana na mechi ambayo imechezwa jana. Watu wengi wanajua kwamba jana ilitokea mechi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mechi ilikuwa kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Tumeona bwana Yanga waliweza kuondoka na alama zao tatu, nikimaanisha waliweza kupata ushindi wa bao 1, KMC wakaambulia 0 na kupelekea Yanga kuendelea kubaki kileleni katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini baada ya mechi kuisha, tumeona kumekuwa na songo mbingo katika makocha. Japokuwa Yanga ameweza kuondoka na alama tatu, lakini kocha alikuwa na yake ya kuzungumza. Tumemsikia kocha amesema kuwa tangia amekabidhiwa timu jana, timu imecheza chini ya kiwango. Kwa mara ya kwanza jana Yanga ameona imecheza chini ya kiwango, imeshuka katika uchezaji wake, na hiyo amesema imesababishwa na wachezaji jana kutokuwa makini uwanjani. Lakini kwa upande wa KMC tumeona kocha aliweza kusema kuwa hii ni mara ya sita wameshindwa kuondoka na pointi tatu, ambapo kwa mara ya mwisho kuondoka na pointi tatu ilikuwa ni Disemba 22, 2022, ambapo ilikuwa ni mwaka jana, waliweza kuondoka na alama pointi tatu. Baada ya hapo KMC imeshindwa kuondoka na alama ya pointi tatu. Sasa kiwango anasema kimeshuka na kinazidi kushuka. Ukiangalia katika mtazamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tumeona Yanga ikiwa kileleni. Ni hayo tu tuliokuandalia katika Vido Viwanjani. Ulikuwa na mimi Chatuma OG. Niendelee tu kukusihi uendelee kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu ya Vido TV.